Wagwan, confirm kama umesubscribe. Leo mazee tuko studio.
Mi niko fine, wewe uko studio. Ai, na si na like.
Yes, like video mazee, itakuwa ni genje, itakuwa ni genje.
Bana. Itakuwa ni best.
Yes.
Na nikuulize mtaani, kuna hii story ili happeningi kama ni ya ago. Story ya pale Endarasha. Watu hiyo walipatikana wote.
Story ya Endarasha.
Juu because naonanga watu hiyo walizikwa. I think ilikuwa 21 ama kitu kama hiyo. But sasa sijui walipatikana wote. Juu kuna wenye walikuwa sijui missing wanafaa watafutwe.
Sasa story ya Endarasha, mimi kusema ukweli ni story yenye by the time hata inaanza sikuwa nafanyanga hata content creation naweza sema sana.
Yeah. Yeah. So ulikuwa unaiona tu ikipita tu as a normal day to day.
So mi hata sikuichimbanga sana.
Huku itafuta maneno.
But sasa hiyo story ya Endarasha after kukuja kuichimba vizuri, nimekuja kujua there is more itangwa than meets the eye.
Ukakaa chini nayo sasa. Nakupata.
Sasa wewe unasikia story ya Endarasha ilikuwanga more than sisi tunaweza ona.
Oh, so si ile kipindi sisi tuko nayo.
Wewe uko na kipindi gani kwanza?
Ah, mimi nilijonga tu ni dormitory ili catch fire because of maybe sasa some negligence mahali, so hiyo inakonga tu hivyo. Then sasa ikabidi watu hiyo wamechomeka, mazishi kafanya mpaka sasa DP then akatokea akasema hey, tuna support familia and all that. Nikacheki wazazi walikuwa wanalia, oh, watoto wetu, watoto wetu.
Na penye umetaja DP ilikuwa Gachagua by then.
Na by si ndio that's what I'm saying.
Unakumbuka time fulani, kuna time nilikwambianga kuna video yake na nilitafutanga kwa internet nikakosa. Alikuwanga anasemanga she knows and I know she knows. Na hiyo she knows and I know she knows nikakwambia Beyonce wase Beyonce kuna kuanga na kitu kama Beyonce na she knows and I know she knows.
Anasema kitu kama hiyo.
So ni story tu ya cult na kitu kama hiyo. So Beyonce ni kama ni mbigi kwa hiyo cult.
Iko tu mahali hapo.
So Gachagua time alisemanga hiyo kitu nilikuwa zile za aya endelea endelea.
Ukapata attention kidogo.
So
So mi hata hiyo story kihappeningi nilikuwa tu mahali nimemedi tu. So mi hata nitenje nilipigia yangu because by then kuna mjuni alikuwa anasomea Endarasha but sasa high school. So sio Raima.
Oh, Endarasha siko Nyeri, walikuwa hata wanakujanga Kagumo kucheza games.
So hiyo si nasema hiyo tenje ikipigwa ilikuwa inapigwa ni Endarasha High School. So then news later kaka ni hiyo Raima.
Ni academy Hillside.
So unasikia ati watu hiyo walikuwa wamededi, but wewe unaniambia ati hiyo story ni boring.
Hiyo story sasa acha nikuchapie. Hiyo story mimi after some time na mimi sasa nishikanisha na Uba Zenga ako Mayolo anaitwa Epstein.
Oh, zile mafiles za Trump.
Yes. So hii story ni deadly because kuna katoi kako hapa hivi nataka tukasikize.
Hata tukikasikizanga ukinipeanga hiyo story ya hizo mafiles. Unajua mimi sasa hiyo story ya Endarasha last year nilikuwa nimechikiwa sio akisema oh ilikuwa energy harvesting na vitu kama hizo.
Bas, ndio so hiyo story haikuwa tu ati ni ajali ya kawaida
Oh, so si ati watoto walichomeka tu normally.
because watoto hawakuchomeka.
Ah.
Kumbuka story ni on the same day that kulichomeka huko stima zingepatikana.
Comedy.
Na according to Mbogi witnesses, hii sasa ni ile hearsay, total jaba. Online watu walionanga ambulance zikiingia wapi?
Hizo maeria.
JKIA
Ah.
hiyo siku.
So zilikuwa zinaenda which na zilikuwa zimebaki na which.
So story ni hawa wajua hata hiyo wako missing mpaka leo.
But walipatikananga wangapi?
Si ni watu 21 wako missing.
Ah.
Watu 21. I really hope ndapata hii video ya kakatoi. Kuna katoi fulani kalikuwa kanapatia na story hapa hivi.
Kalikuwa kaenda Russia ama?
Aka katoi kalikuwa kanasema aje wakati moto ilishika, shit. Heri ningeisave sikia. Wakati moto ilishika, ako kalijaribu kuokoa beshte yake.
Beshte yake.
Mwalimu akamvuta.
So mwalimu akatoa kwa beshte yake sasa. So beshte yake aende tu yeye angamie.
Kashaionekana.
Akenya. Oh, beshte yake ama aka sasa.
Sasa wewe. Si aka kenye kanabonga kanasema Beshte yangu akavutwa na mwalimu.
Nilijaribu kuwa kwa beshte yangu. Oh, si mimi nilivutwa na mwalimu, ni beshte yangu.
Sasa anavutwa na mwalimu na yeye ndio tuko na yeye.
So si nani alivutwa na
Ule mwenye alivutwa na mwalimu si ndiye ako in question. So swali ni kulikuwa na walimu hiyo day?
Ah.
Banga. Swali lingine ni hiyo dom usually matron alikuwa na dozingi on that day.
Jumira, nikiangalia hata pia hiyo part ya matron, Raima ya mimi nilikuanga. Matron ilikuwa dom, then pale mwisho kuna place ya matron ya kulala. So like anything happening anafaa kuwa kora.
So sisi Raima yetu hatukuwa tumefika mahali penye matron ana nini?
Anadozi hizo maeria. So ilikuwa Raima ya both boys and girls, so dom ya madem penye imeishia.
But oh, sisi matron alikuwa kwa madem, sisi maboya hatukuwa na nini?
Oh, yeye pia ilikuwa hivyo tu. So hizi mwenye tulikuwa naye ni Bazenga tu.
Si hatukuwa na patron, sasa ni patron. Aya, sikiza.
Mofa.
Sikiza ama shika ucheze ndio uwatch ukisikiza, eka nini hapa ndio tuconnect sound.
Hii hapa.
Hii ya mbanya.
Hii ambayo.
Ni gani ya mbanya?
Hii
Guys,
Eh, anzisha.
Same day, same day blackout. Watu walisema wameona ambulance zikiingia airport. It's not a coincidence, man, it's not.
70 kids, that's the equivalent of basi mbili zile kubwa za Githurai.
Bas hiyo.
A whole 40 foot container.
Was Githurai necessary? Wacha endelee.
Typical classrooms are like what, 40 kids? Let's call them 30. This makes two classes and some change. And tell me a group of 70 kids is out there wandering and nobody has spotted them. Plus, we're talking about primary
So hata unasikia hata si 21.
Wait. So watu 70 hatujui mahali wako.
So hawa watoi, na ndio ujue tunaendelea kuishi kama Wakenya.
Okay, unajua hii ni serious than hata tunaibonga.
Bro, ni serious, like ni serious hivyo.
Like hata zile mabakiati za wamechomeka ndio hawa.
Sasa si unasikia walichomekanga, si story tu kwa news tuliambianga walichomekanga beyond nini? Si no, not beyond recognition.
Recognition.
Recognition haiko sawa, jote tunaweza fanya DNA.
Kuna yenye tulicognize mpaka saa hiyo DNA nako.
Yaani kila kitu, kila kitu aje.
70.
Kids.
Unajua 70 venye ni wengi. Unajua sasa ni mimi na wewe 70. Unajua si ni wawili.
So ni mbogi, hata wawili, hata mmoja ni wengi.
So another 68.
So ujue ndio ujue mmoja ni wengi, wewe jua saizi kuna mahali baba na mama hata waliseparating juu ya hiyo story. Banga, kwani baba hakuendanga akapata stress mtoto wake amepotea akadedi? Mama kwani hakujua? Kwani mama, yani ni ngori.
school kids.
Hiyo story ni dark.
Like dark.
Ni dark.
Kama hii wallpaper hii.
Like hiyo story ni dark.
Unajua mimi hata
Unajua Kenya hii za kidogo nimekukata. Kenya imekuwa mentioned kwa files za Epstein mara kama punch.
Na kuna day hata umeniguzia ukaniambia huyo mwenyewe anaambiwa.
Wenye itajwa hapo. So we bu imagine hiyo shughuli inaweza kuwa ni mbaya aje ifike mahali mpaka penye Uhunye, si nilikwambia Uhunye mpaka aliban wazunye kuwa Uhunye aliban wazunye kuadopt watoi.
Uliniambia kuadopt watoi.
Ulikuwa unasemaje before nikukate?
Nilikuwa nakuuliza, unajua mimi by the hata wewe ndio umekuja kunipea hii story. Like mimi niko kama normal Kenya, like watu hii walidedi ikakuwa ni hivyo, ikakuwa ni juu mimi nilikuwa nimeacha ile part ya energy harvesting, ile ya hiyo kuchangamka nini, like hiyo hiyo thrill, hizo sa mimi story yangu niliachianga tu wao hao walidedi ndio wali harvest hiyo na hii story mimi nikaimalizia.
Hii story ni serious. Hizo maadrenaline hizo. Inaitwa adrenochrome hiyo. So je, kitu nakumbuka kitu nilikuwa nakuuliza ina harvestiwaje?
So ukaniambia ni ile tu wase ile kushtuka nini nini hivyo.
Na wewe unajua kwa Epstein vile shughuli inapigwa. Ni watu wetu wako na miaka 10, 9, 13.
So mimi hii part ya 70 kids hata wewe ndio unanipea story. Like sikuwa imenihit hivyo ati kuna watu hii like wako missing. Mimi jonga tu ni wale walidedi na hiyo energy kaharvestiwa na story ikaishi hapo. Unajua story ya kwamba ni mkundi alikuwa anafanya hiyo shughuli.
So unajua mimi hata kitu nakuuliza Jeff ni uko kwa Epstein. Na ujue hata ile ngori tuko nayo na huyu mkuu wa saa hizi.
Ah, mimi nasema mwenye alikuwa na harvest hata si huyu mkuu wa saa hizi.
Medi, huyu mkuu wa saa hizi number 1 itakuwa number 1. Yeye tu kitu inamseparate na hiyo shughuli ni time. Otherwise, si hivyo, yeye angekuwa ndani kwa hiyo shughuli.
Tutajua tu. Ah, iki happen ya hakuwa rada ama.
Msira anaweza kosa. Anaweza kosa huyo sana. Anaweza kosa kwa mradi kaa hiyo. Nasema yeye yani vile hapo amefika ligi but as at then.
Ah, like hakuwa bazenga hiyo time shughuli.
But as at sahi kama kuna yenye inaendelea, ingine files zingine zitawahi kuwa most like atakuwa.
Ah, ako WSL. Ah.
Atakuwa. So mwenye ametajwa ni Uhunye.
Juu yeye anaye alikuwa bazenga.
Ametajwa, kuna msee ako hapo hivyo amemtaja, anasema ati huyu jamaa, na kuna msee ako kwa anabonga na Epstein kwa hizo manini. Yeye na sijui kama YouTube mazee nimefanya makosa nimemtaja, je nimekuwa Epstein video mzima. Epstein, Epstein.
Stein, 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 Stein. Tu wewe mwite tu Stein.
So Stein, kuna msee anabonga naye kwa mail anamchapia, niko Kenya, nimekaa inauguration ya nani? Uhunye.
Ya kuingia hiyo mboka.
Inauguration ile ya mimi Uhuru Kenyatta.
Oh, ile ya presidency.
Ya kusweariwa, ile ya kusweariwa, amekuja kuona. So na huyu Epstein kuna mara alikuja
Mairia.
Mairia which Kenya, Malindi.
Sasa ndio nasema.
So unajua Malindi sasa ndio capital hub ya hiyo shughuli.
Ah, of course.
Unacheki? So story ni yeye bado hata nakumbuka kuna time fulani nilipiganga story fulani ya Bazenga alikuwa anaitangwa Ramadhan Mwarges. Ramadhan alikuwanga anafanya tu hiyo mboka ya wa junior tu ku traffic. Na yeye pia alikuwa Malindi. So but yeye already yako Nditni.
So sasa ndio unasikia Substein alikuwa amekujanga Kenya na akakujanga Mali.
Malindi.
Malindi na ule madha alikuwa dealing na yeye, so anapigwa ma investigation, so ni story fucked up hizo hivyo yani, but ni story dark.
Like but mimi hata But hii ya Endarasha specific ya Hillside, Gachagua alikuwa amewekwa katikati ya hiyo story sana, especially kama hiyo story ya energy harvesting na ile trip yake ya afterwards ya kwenda USA ikakamika kwa ningo. So like yeye mwenyewe anafaa aelezee watu Kenya anajua.
Yani we jua hiyo story ni ngori, ni sad, Ni sad sana.
But unajua ni sad, ni sad juu ni sad sana. Unajua hao ni watu wa watu, like unajua kwanza huyo mtu hata hajui anything, hajui anything, like
Yani we jua si hiyo innocence, hiyo purity ndio inatakikana.
Oh, sisi wenye tumechafuka.
Ai, sisi sasa ni mapoko, sisi ni mapoko, sisi wazee tumepiga maisha, sisi tumekuwa wachafu.
Wachafu, wachafu, ile wachafu.
Sisi hata si wengi wetu hata si mavajo.
Wengi wetu ama okay, Nakupata.
Almost sisi wote. Almost.
Ai.
Unacheki?
But ni ngori man.
Eh.
So mimi nataka kuimagine ingekuwa ni mjunior kama wa Mia alikuwa anasema. Unajua kitu tunasahau ni ati kuna watoto wako shule saa hii as we speak.
Hiyo shule bado.
Sio wakomboka as we speak.
So unajua mimi hata nikisikiza hii story yote nilikuwa najiuliza swali moja.
Hillside. Kama kuna watu wako hiyo shule.
Haina shida, hiyo tusharudi sema wako. Kitu nilikuwa najiuliza kwa hii story yote ni why Hillside? Juu hata niliona tu, ingia tu comment section ya hii video, hebu soma comments kama mbili. Why Hillside?
Oh, kuna kitu hamuelewi na hamtaelewa soon.
Na mtaelewa soon, kuna kitu hamuelewi.
Why did they choose Hillside?
Nilikuwa nimeona mdemu, ni mdemu ama ni mdemu, si ndio?
Those kids are not in Kenya.
So according to huyu sasa Medi, part ya huyu ni hawa junior, yes, hawayuko Kenya as at hii time ilikuwa when?
2024.
Oh.
September.
As at hiyo time huyo also huyu pia alikuwa ana subscribe kwa hiyo story ya hawa junior wali.
Wali.
So huyu anajua kitu tunabonga.
The same day we had a countrywide blackout.
Ni mbaya.
Wake up guys. Ai. Kwa hivyo ni serious hivyo, like wase wanajua watu walichomoka, like watu walichomoka, hawako huku hata.
Ni mbaya. So mimi leo unajua hiyo story nilikuwa naifuatilia leo kitu saa 8 usiku. Si nilikuchapia mimi nilizima hadi lights ni try ku
But John anasema tuna overthink.
Of course. Sasa kuna mbukika hiyo ya kusema whatever tuna discuss hapa ni conspiracy theory.
We sold ourselves to the devil the day he voted his agent as the president.
Ni ngori.
But mi hata niko tu hiyo part ya junior man. So mi nataka imagine kama mimi ni mzazi mahali.
Sasa unajua kuna day fulani nilikuwa na watch Njoro wa Uba. Na Njoro wa Uba alibebanga msee fulani. Huyo msee alikuanga ni kama kwa ndani ya nini yake ni kama alikuanga na kichwa ya msee. Amebeba kwa bag. Si alishtua Njoro nayo akamwambia cheki Njoro, unacheki? So huyo msee alikuwa anaambia Njoro, ukijua zile vitu wasee wanafanya hapa nje ndio wapate do.
Ni ngori. Utaachana tu na hiyo do tu useme kwa tu sawa.
Ni ngori.
Na hizi mapower sasa. Unajua sasa mimi hata nikiangalia hiyo part yote naangalia tu hii kama story na power. Venye wase wana fighting for hiyo power. Kwa tu nayo tu like mimi ndio niko na hiyo power.
Ni do or die.
Like wana give it all back, unashangaa. Wait a minute.
Wewe unawaje mpaka wanafika mahali wanaambiana. Wewe imagine tuko na scaffold na msee mpaka unamwambia mazee usiniulie watoto. Wewe mnaweza kuwa mnauzana nini na mtu ndio umwambie asikuulie watoto?
Like unajua he's capable of anything. Like anaweza do anything kwa hiyo story yote.
Hawa jamani wakora wote.
Basi ni ngori. Mimi hiyo story ya Hillside kuongea tu kweli, umenishtua nayo because mimi niliachanga tu ile part ya energy harvesting, watu hiyo wamededi. Ikakuwa tu ni
Hiyo story sasa ni mbaya. Endelea kucheza hiyo video kiasi usikize.
These kids wouldn't have left the school unless they were taken. If you're thinking that the fire was a cover-up for something way more sinister, you're right. Because there's no way you're telling me that none of them have considered, let's go back to the school till now. Where do you hide 70 kids? And if you want to tell us that they were burnt, that they're in the ashes, what are bones? I know. There's so many gory, sinister things.
So hold on. So wazazi 70 hawajaipata watoto.
140.
Ah, nataka kuimagine sawa.
Oh, ni mlima kuna single mamas. Hiyo ni mbaya hiyo.
Wanjiru, Wanjiru.
Wangui.
Unanipata? Tuseme tu 72 iko tu. Like in short 70 families hazijaipata watoto wao mpaka wa leo.
Sawa, sawa.
Unajua tuko 2026 na hii story ili happen 24 September.
Kwani hapo kuna sio story iliisha? Si hata sisi tuko na hiyo story.
Oh, si ndio tuna revive, tunafaa tutafutwe.
Na hebu kwanza tuifungie hapo hivyo before tutafute. We confirm kama umesubscribe mazee. But hata before wa confirm kama amesubscribe, kuna story ya Epstein. Sasa Epstein, si unajua alidedi?
Oh, Stein mwenyewe anaku.
Kwa story, but according to tena Mbogi wa Kimedi, wanaona ni kama because Epstein alijidedisha 20, I think ni 20, sikumbuki 2020 nini.
Anaku. Ah, So Spine ni kampuni ya watu alikuwa amefungua, sasa yeye ukitaka mdui anakuaje?
Ai, kampuni ama Bazenga alikuwa na Island Cambo exe.
Oh, wewe ukitaka tu wajinga.
Si leo nilikuwa nasikiza Machaji na Manyoni akisema huyu Bazenga alikuwa na 600 million USD.
Hey.
Alikuwa na Island Mbwegze, so Island huko ndio penye alikuwa ana fly ma rich kid na manini.
Kwa sababu ukitaka shughuli unaingia hizo masides.
Anawafly na anawafly na choppers. Unanielewa? Anakuingiza huko hivyo, so unatoboka sasa.
Ah, unafanya shughuli yako alafu unachomoka.
Hata scientist alikuwa anachapia msee kama Oprah Winfrey alikuwa anaendanga huko hivyo. Gates, unajua Gates, usimtaje jina ya kwanza, anakuwa mtiaji.
Juu naonanga wasee wanakuwa wamekula moto na hawa Eh.
Gates story ni ati hata alipata ugonjwa ya zinaa akiwa hizo maeria.
Ni ngori.
Si hata juzi amekuwa anaji-explain. So ni story ya maelite hivyo.
Ngori hivyo.
So ama elite ni madevo.
Ama sisi ndio tunaishi in a whole different world.
Sisi bado si maelite.
Kuna wenyewe sasa.
Maelite ni madevo.
Si wenzetu.
Juu ni imagine maelite ni wasee wana bomb mall.
Ah, mimi tunasemanga tu hata
Wana bomb mall wako sure jioni wakiona news wataona.
watu wamededi. Si tunasemanga hata hii apartment wanataka tu kuna msetu anataka hii land tu. But the only way anaweza sisi tutoke ni iangushe tu iko imeanguka. So waanze makesi kama iko chini. Hataki kumind kama kuna wase wanaishi huko ndani or anything, hata vacate.
So nilikuwa kuchapia story ya Epstein.
Hey.
So Epstein akiwa jela akingoja kuingizwa kotini, yeye saa I think aliona hizi kesi ni ngori, akajipiga kamba.
Eh. Eh. Wacha tu niingie ingie.
Hiyo ni kwa ile story yenye iko huku nje.
But
But Mbogi tena inasema huyu jamaa unajua kwanza, sikia.
mimi hata ukiniambia hapo, mimi hata nishakuwa hii mbogi sasa because someone of such interest vitu kama hizo haziwezi fanyika.
Sasa huyu jamaa ni mjiu. Na mimi hata story hata Rapture amekuja kunielezea nikaielewa juzi, acha nikupigie tu teketeke. So kuna ama jamaa wanaitwa Jews.
Eh.
Na Jews ndio wenye wako Israel.
Waisraeli.
Ni Israel ama ni Russia? Sio ni kama ndaza. Ni Russia. Ni Russia. Ai, hapana. Jews wako.
Wako tu huko kwa.
Okay, we jua story ni hawa wa Russia ndio wenye wanaopiga.
Eh. Eh.
Okay, wacha nisianze jaba kwa hii part. But we jua Epstein story ni amejificha kwa nchi mo.
Nchi moja ya hizi zetu tunajua.
Niliona Mbogi imetaja either Russia ama Israel, siko sure ni gani hapo.
But tukimtaka tunaweza mpata.
But I think ni Israel. Israel si ndio ya Netanyahu?
Eh, Benjamin.
Israel, si ndio?
Mm.
I think ni Israel.
Mm.
Because Israel ndio iko na Jews.
Eh, but ni sad. Ni ngori.
So hiyo story ni noma hivyo. Wacha nisiendelee kupigia wasee jaba.
Eh.
So huyu jamaa story ile time yenye ilisemekana amejinyonga, story ni bado ako hii.
Si, ndio mimi si nimekwambia nimedoubt because someone of such interest wanakuanga tu rada, like ni ngori sana upate umehepa in such a situation.
Na saa between Israel na Russia, I think ni Russia tena juu Russia ndio iko na tena interest big na US. We jua ile country na black iko na hizo videos, iko na hizo files na nini juu because videos ziko.
Eh. Eh. So watu hiyo wakishughulikiwa.
Ai, videos ziko.
Oh, tukitaka tunaweza zipata.
Si juzi 3 million pages zimetoka. Na very very soon hata videos zitatoka. Utaona tu bazenga kama Donald.
Ai. Oh yeah. Mimi sasa niko tu kwa wenzetu tu hapa tu maeria tu.
Oh, I think yeye ni kuenable, but ikiweza fika mahali kuwe kuna videos zake inaweza kuwa ni mwicheche, but we jua zitatoke.
Tunaweza watch tu time tu.
Unapata tu na katoto kako 9 years. Kamekunjwa. Wewe unadhani kanapiga nduru anatoshanaje? We imagine tu msolombo yako kwa senye ya mtoto.
Ah, mimi
Fuck. Z.
sitaki kuimagine because ni
Z Z Z Z Z Z Z. Hii hata ni mbaya sana.
tuseme tu ni ngori.
Confirm kwa umesubscribe.
Eh.